Ni wajibu wa kila mmoja, kila Mtanzania kuweza kutambua msingi wa taifa.
Kabisa. Kabisa.
Malezi yanayohusu uadilifu, malezi yanayohusu uzalendo, malezi yanayohusu nidhamu na utii na kadhalika, hayana budi kuepukika. Hakuna namna yote ambayo unaweza kuepuka malezi hayo.
Malezi.
Hakuna namna unavyoweza kuepuka malezi hayo.
Nasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na kuna ile nasema samaki mkunje angali mbichi.
Kabisa.
Licha ya kuwa wahenga sasa hivi wanapigwa mawe kwa misemo yao, lakini bado tutaendelea kuishi nayo hivyo hivyo.
Eh, kabisa. Eh, eh, ukis, okay.
Gen Z wanapiga Gen Z wanapiga mawe, naweza kasema wahenga kwa baadhi ya misemo ambayo kwa sasa wanaiona labda haina tija.
Eh, eh, mm,
Unasikia maji yakimwagika yazoleki, unakuta mtu kijana anazoa maji afu akwambia wahenga hawaamini.
eh,
Lakini hiyo sio faida kwa mhenga, ni faida kwako.
eh, eh, kabisa.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, samaki mkunje angali mbichi, kwamba mtoto mlee katika ile misingi ambayo anatambua thamani ya upendo, anatambua thamani ya amani katika ngazi ya familia, jamii mpaka taifa, na anatambua pia umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii na katika kutojihusisha na shughuli zile ambazo zinaweza zikavuruga hata amani ya familia, kwa sababu kuna yule mtoto ashazoea kuharibu tu amani ya familia kwenye level tu ndogo ile ya kawaida, kwamba yeye kidogo tu ni kupigana pale ndani, kidogo tu ni kushikiana visu pale ndani.
Mhm. Naam. Mhm. Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Sasa vile anavyokuwa anakuwa katika ule msingi ambao wa kuona amani sio kitu cha msingi sana kwake.
Mm. Mm.
Sasa inapofika hatua ya level ya taifa, ndo vile unaona wanajiorganize na kuweza kusababisha taharuki, wanafanya hivi ni kwa sababu tunao wengi sana vijana ambao hawatambui mchango au thamani ya amani katika level ndogo ya kwanza ya familia, na mwisho kuona kwamba hata level ya taifa hakuna umuhimu.
Mm. Mhm. Mhm. Kabisa.
Sasa ni serikali inavyohimiza kwamba wazazi walezi wakae katika misingi ile ya wanalea vijana kuthamini upendo, amani tulionayo, lakini pia na kuhakikisha kwamba wanawafunza kwenye ile misingi ya kuwajibika na kufanya kazi.
Mm. Mhm. Mhm.
Nasema kwamba kazi inamfanya mtu awe bize, na ukishakuwa bize umerudi umechoka, hauwazi hata mambo mengine ambayo hayana hata tija kwako.
Mm. Mm.
Na yule mtu ambaye kijana ambaye anashinda tu mtaani pale, yeye ni story kwenye vijiwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndio yule ambaye anaweza akashawishiwa kirahisi sana kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kumuingizia kwenye hatari.
Kabisa mza. Mm. Kabisa. Kabisa.
Lakini yule ambaye anashinda zake kwenye kazi zake, anarudi jioni amechoka, hawezi kuwa na muda huo wa kuweza kukaa na kuweza kushawishiana vitu ambavyo vingeweza kuleta hatari katika jamii yake au hata kwa taifa kwa ujumla.
Naam. Mm. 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 Malezi ni muhimu sana.
Kwa hiyo malezi ni muhimu sana kwa vijana pale ambapo wakiwa wadogo.